Kuna mtu pale kaletwa muuza jezi upande wa pili, anafanya nini? Mpaka wenyewe sasa hivi wanajilaumu wamepigwa. Lakini ukimpa mpira kama yeye anaweza kuuchezea, lakini lengo halitimii. Na juzi tumeona kule amecheza Mbeya, amecheza dakika kibao, hamna anachofanya, haisaidii timu.
Muuza jezi yupi?
Ah.
Tuweke wazi hapa, umetuacha.
Chembela ananitonya hapa nisimtaje.
Sisi tunataka tumjue muuza jezi huyu alioletwa upande wa pili.
Ndugu yangu babu yangu hapa anasema nisimtaje, ila nyinyi mnamjua muuza jezi. Steady show wa Juma Jux. Mwanamuziki Juma Jux kuna steady show wake kutoka South.
Mcheza mpira naye pia.
Humjui? Ah. Ni vituko. Kwa hiyo tuendelee kwa nani Skudu. Nikuibia labda Skudu.
Umeona umtaji.
Nimeona nimtaje usipate shida. Naona unaniuliza nimtaje Skudu. Muuza jezi yule. Anajua kuchezea mpira, lakini anafanya nini kwenye timu? Kwa hiyo kama unataka mpira uchezewe, unataka mpira kwa ajili ya burudani, huwezi kupata manufaa.
Tulia bwana, wewe umeongea masaa mawili kwanza.
Bwana, mbona kama Chembela na kitu kakasirika hivi, hata kama hakujibu hivi.
Tulia. Tunaongea mimi na huyo.
Mbona Chembela unataka umwambie nini hapa?
Nasema hivi, sisi tumepata mtu katuletea, tumeuza jezi. Lakini wao wamenunua rangi. Na mimi ndo niliwaambiaje, huyo mlomnunua huyo goalkeeper huyo mmenunua rangi, basi afadhali ya Ali Salim. Umeona, nimeongea kwenye media, wamenisikia viongozi wa Simba. Sasa hivi kila mechi anakaa Ali Salim. Sasa huyo mcheza disco, sijui mcheza nini, sawa. Na yule naye walouziwa rangi ile.
Umeuziwa rangi anakuambia.
Mimi ndo nilosema kwamba huyu mmenunua rangi, mrudisheni mtoto Ali Salim yule. Wamenisikia kwenye media. Mechi ya ngapi anadaka Ali? Achana na yule mtitu mwendawazimu yule. Yule si chizi mwendawazimu. Wewe unamfuata mtitu. Mimi nitaka kujibu hili swali hili. Na sisi hapa niko mimi na mjukuu wangu anaongea na mimi najibu swali. Umeona? Huyu amesema kwamba wamemnunua mtu mmoja muuza jezi, na kweli jezi namba 6 iliuzwa sana. Umeona hiyo? Sasa na wao wame
Kwa hiyo umekubali kama amekuja muuza jezi kweli?
ndio tumeuza jezi na wao wamenunua rangi, wanakubali kama wamenunua rangi? Wao waulize wamekubali kama wamenunua rangi?
Umekubali kama rangi mmenunua?
Wamenunua rangi kwa yule Hafizi.
Mimi niseme tu nampongeza mzee wangu, amekubaliana na maneno yangu, ni jambo zuri.
Yeye kakubali jezi wamenunua.
Mimi anachokizungumza yeye nadhani anakosea. Sawa, golikipa ni mchezaji ambaye yuko peke yake. Akifanya makosa kwa sababu ni mtu wa mwisho kufanya clearing hakuna anayemsaidia. Sawa, ukisema tumenunua rangi, hata Mdaka Mishale naye tumenunua mtu wa Etuguru. Maana wamemtungua na makosa ya kijinga. Kwa hiyo golikipa mzuri. Sawa, golikipa kusema tumenunua rangi sio kweli. Hapo ametudanganya. Kwa sababu ukiangalia hata golikipa wake kafanya mambo ya ajabu na yeye kafungwa. Sawa. Kwa hiyo kusema kuzungumzia Mdaka Mishale na yeye katunguliwa, kumlaumu golikipa Mwarabu ni kosa.
Mbona nimefuata kauli yangu? Bana, yule bado anataka kuongea.
Golikipa Mwarabu ni mzuri.
Wacha.
Ila yeye kakubali kwamba Skudu ameletwa kwa ajili ya kuuza jezi. Yeye anasema anatusubiri na Al Ahly aangalie. Mpira ndivyo ulivyo. Yeye anachopigia hesabu zake hawezi kufananisha na sisi. Mwanzo walishinda goli 2-2, wakaona kwamba mpaka waandishi wao, nisema wasemaji wao, Ali Kamwe na mwenzake walisema 5-5 mechi 10, goli 50, pointi ngapi? Pointi 30. Nadhani wamedanganyana mpaka mashabiki wenyewe wamedanganyana. Al Ahly anapocheza na Simba yeye mwenyewe kule taarifa anazo. Makundi tumepangwa, Wydad mpaka leo anakuna kichwa. Wao wenyewe walitutishia mechi na Wydad. Kule mkienda wanapiga mabomu nani kilichotokea wote mlikuwa mashahidi. Al Ahly kashika nani, Wydad kashika kichwa anasali muda wote. Sisi mechi na Al Ahly tunajua tunacheza nao vipi. Sawa. Na ndio tumesajili akina Fondo. Bila Fondo jana na Kennedy nadhani walikuwa wanashangilia goli nyingi na Singida walikuwa na uhakika wa kushinda, lakini ule ni ukuta wa Yeriko. Umeona kazi jana aliyoipiga. Sawa. Kwa mimi na hakika Al Ahly wakae wao wajifunze kwa sababu wako naye kundi moja, wakae waone wakubwa wanaocheza na wakubwa wenzao mechi inakuwaje.
Ukuta wa iliko.
Yaani akae ajifunze kwenye mechi mchezo wa
Tarehe 20.
Huo ukuta wa
Simba tarehe 20
Ya.
iliko.
na Al Ahly.
Akae atulie na ajifunze kwamba wakubwa wanachezaje hizi mechi.
Bana, bado
Na
Mtitu
yule bwana bado anataka kuongea, hebu muhoji tena.
kwa sababu kabla hujampeleka kwake, mpira huu hivi vitu ni viushahidi.
Maana Mzaramo unajua ana roho mbaya kama nini sijui.
Ibenge aliwaambia Simba inayocheza kwenye ligi sio Simba inayocheza ligi ya mabingwa.
Kahojiwa pale nusu saa, toka hapa.
Ukiifuatilia Simba inayocheza kwenye ligi ya mabingwa utapotea. Ni Ibenge anaongea, kocha mkubwa, sio sisi. Kwa hiyo huyu yeye asubiri aangalie wakubwa wanachezaje mechi zao.
Bwana, unaambiwa ujifunze kwa Simba kwenye mchezo wa tarehe 20.
Nakubali.
Uangalie Al Ahly anacheza vipi na Simba, na wewe uchukue mbinu hapo ya kumkabili Al Ahly na wewe kwenye makundi.
Nakubali. Nakubali nani? Nakubali na ndivyo ilivyo.
Kwa utajifunza.
Ndivyo ilivyo. Huwezi kufanya jambo bila kujifunza kwa mwenzio. Na kama unabisha muulize kapteni yule pale. Yule kapteni umemwona? Kapteni yule pale kapteni. Huwezi kuwa kapteni kama yule hajakufundisha. Huwezi kujua sukani kuishika ya meli kama yule hajakwambia nenda hivi, chukua kozi hii, chukua kozi hii. Au wewe kama hutaki uangalie wewe mwenyewe.
Mimi bwana, mimi nakubali kimsingi. Mimi sio kama fulafula au kina Simba. Maana mafulafula wa Simba hakuna hata mtu mmoja siku moja ushamsikia anamsifia, anaisifia Yanga na anawasifia wachezaji wa Yanga au mafulafula. Mmoja wapo Mtitu mfulafula. Umemhoji pale karibuni masaa 4 pale. Si tumekaa hapa mimi na rafiki yangu. Leo tunahojiwa sisi, yeye kaja hapa kimbelembele kama mwanamke vile.
Bwana Laurent,
Naam.
umesikia kilichotokea Singida?
Kahojiwa pale masaa 4.
Marefa bwana.
Nasema
Unielezee kilichotokea.
Marefa imekuwa Simba mnaimbiwa sana marefa.
Okay. Mtangazaji na wachambuzi wa mpira na mashabiki wa mpira kwa ujumla. Kwanza asante kwa swali lako. Napenda niongee vitu viwili. Kwanza nianze na watu wanaotuonyesha mpira. Niwapongeze sana Azam, wametumia gharama kubwa na wanatusaidia mpira kuuona. Lakini nipeleke ombi kupitia TV yako hii. Azam wametumia gharama kubwa sana kudhamini mpira na wanatumia mpaka leo gharama kubwa sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho wanatakiwa wajiulize Azam, warudi sokoni wakatafute kamera ambazo zinatakiwa kuonyesha mpira. Hizi kamera zimeshapitwa na wakati. Wanaleta maswali mengi sana kwa watazamaji, wanaleta maneno mengi sana ya mpira kwa sababu ya wao wanachotukosea watazamaji. Mbao toka mechi ya Mbeya ile ya Prison na mechi ya jana. Mpira hauonyeshwi clear, mpira hauonyeshwi kwenye matukio sahihi. Slow motion zile kama za Ulaya hatuzioni. Unaposababisha slow motion kuto kuonekana, unaleta maswali mengi sana kwa watu wa mpira, na watu wengi kizazi hiki wamekuwa waongeaji kuliko ushuhuda. Kwa hiyo muda mwingine baya linatukuzwa kuliko ukweli wenyewe ulivyo. Slow motion zikionekana itakuwa rahisi sana. Jana wanalaumu lile goli la Fili na kuna move moja kaipata Miquissone. Unauliza, tunakimbilia kusema tu mtu amezidi, lakini muda mwingine wakati pasi inapigwa inawezekana yule beki anataka kuvua offside, kutengeneza offside. Ukisimama mwenzio akakimbia, kuna namna nyingine huwezi kuwa offside. Lakini turudi hapo, hata kama ni offside, tatizo lililopo Tanzania sio Simba. Simba sisi hatuna makosa kama wanavyosema wao ni offside. Makosa ni ya marefa. Tuna timu mbili hatua ya makundi. Timu ya taifa imefuzu AFCON. Kwa nini hatuna waamuzi kwenye hii michuano yote? Hatuna waamuzi kwa sababu waamuzi wetu viwango ni vidogo. Kila siku wachambuzi wanaongea. Kwa makosa sio ya timu, makosa yameshajionyesha. Azamu kaonewa Dodoma. Nadhani sio kwamba Dodoma walifanya mipango. Sawa. Singida kamdhulumu Mtibwa pale Manungu, sababu ya waamuzi. Sawa. Na hii nyingine wanayosema yao Simba. Kwa muda mwingine waamuzi ndio wenye shida, sio Simba mwenye shida. Sawa. Waamuzi wetu ndio wana shida. Kwa kuangalia mechi moja kuishambulia Simba ni kukosea mpira. Tuwaseme hao waamuzi. Waamuzi ndio wanaokwamisha mpira, sio Simba. Sawa. Sisi tumecheza mpira. Kwa hiyo kama tumecheza mpira na goli limepatikana, sisi tusishangilie. Swala la goli, kama wanaongelea mpira waongee mechi zote. Na makosa ni ya waamuzi, ndio maana hata African hawapo, hata mmoja hayupo. Tuna timu mbili makundi, lakini waamuzi hawachaguliwi. Sawa. Kwa hiyo makosa ni ya waamuzi, makosa sio ya Simba. Yeah.
Kwa hiyo makosa wanaoilaumu Simba wawalaumu waamuzi, waachane na Simba.
Mafuta na maji yanajitenga. Ukishaona mtu anaanza kulalama ujue dawa inamuingia. Wote wanaolalamika offside kwamba dawa imewaingia. Wangekuwa wameshinda mechi na EF, isingekuwa habari ya Simba kushinda. Kwa hiyo maji na mafuta yanajitenga. Magugu na ngano viache vikue pamoja, zeni tutavuna ngano, magugu tutayatia moto. Ndio kinachoonekana.
Bwana Laurent, shukrani.
Asante sana.